Assalamu alaikum, hi love, video yetu ya leo ni jinsi ya kutengeneza snacks za haraka haraka kwa ajili ya kufungulia mwadhini. Twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu ya leo. Tutahitaji mayai matatu kama mlivyoona hapo, tutahitaji sukari vijiko 5 vikubwa, unaweza kuongeza ama kupunguza, vanila kijiko cha chai ama flavor yoyote, mafuta ya kupikia vijiko 3 vikubwa, asali sio lazima vijiko 2 vikubwa, alafu na baking powder kijiko kimoja kikubwa na chumvi kidogo kwa ajili ya ladha, alafu na unga wa ngano vikombe 2. Yes, vikombe 2, kikombe changu kimoja ni 250 ml. Na nilichanganya kila kitu alafu mwisho nikaeka unga. Pia tutahitaji maziwa, na maziwa leo tumetumia kama kikombe kimoja lakini hakikuisha. Yaani mchanganyiko wako unafaa uwe kama hivyo wangu. Alafu paka pani yako ya mafuta, na hiki ni kile kidogo, si ile pani ya vitumbua kubwa kubwa. Paka mafuta, zipike kwa moto mdogo mdogo baada ya kuweka mchanganyiko wako. Sawa, please subscribe kama hauja subscribe, like hii video na pia share na wengine. Tamu sana. Hapa tukatengeneza chai yetu, nikaweka viungo vyangu kama mlivyoona, iliki, abdalasini, karafuu, yani unaweza kuweka chochote kile. Nikaweka na majani yangu hapo kama mnavyoona. Alafu lovies, hizi ni bites, yani ni kama mfano wa pancakes, lakini tumezigeuza tu tukazifanya ziwe fluffy ama ziwe mini mini pancakes tunaweza kuziita hizo. Na zilikuwa fluffy na tamu sana. Chai yetu kama kawaida tukaiacha itokote vizuri, alafu tukaweka maziwa. Yani ilikuwa tamu tamu sana. Yani nimetaka sana kuleta hii video but mambo yamekuwa mengi sana. So kwa makini chai yako isimwagike, chuja ama sieve tayari kwa kunywa ama tayari kwa kuserve. Unaweza kuweka kwa chombo chote kile ambacho, ama kwa jagi, kwa thermos, kwa kitu chochote kile ambacho wewe mwenyewe huwa unagawanya. Alafu pia nikapika na viazi vyangu kama mnavyoona hapo, kwa viazi vya kukaanga tu vya faster faster. Sawa. Tayari kwa kuliwa jamani. Sasa hapa ilikuwa ni, yani ilikuwa time ya kufungua mwadhini imefika, nikasema leo acha mnione kidogo. Kama mnavyoona hapo nikaanza set kila kitu changu kwa ajili ya kufungua mwadhini. Yes, watu wengine waliniambia mbona ulikuwa haujakaa, mbona nini, watoto wangenisumbua na sikutaka watoto waonekane, na watoto pia ni jioni, na bado nilipokuwa nakunywa hii chai mtoto bado alikuja. Yeah. Nikaeka na sukari yangu. Okay, chai yangu ilikuwa na sukari lakini nikaongeza, manake nikaona ai, mimi ni mtu wa sukari, napenda sukari. Kaanza na tende yangu hapo kama mnavyoona. Bas, kaanza kupiga na maji yangu, so unajua sunna lazima tuzitimize. Nikaingia sasa kwa mini pan. Oh jamani, zilikuwa tamu. Hebu ziangalie kwa ndani zimeiva. Ukifanya tu mchezo hazitaiva ndani na zitakuwa mbichi. Bora moto uwe mdogo mdogo ama wa kiasi. Unaacha mpaka zina yani unaona kama zimekauka juu kidogo, alafu unageuza. They were so yummy. Love is, please subscribe ili tuweze kufika 100K subscribers. Na Instagram na TikTok najulikana kama Hadija Sheban's Kitchen.